السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuzusia nafsi zenu jambo zima hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni wasia wa Allah tabaraka wa ta'ala, kausia waliokuwepo kabla yetu na sisi pia, ya kwamba anittaqullah, ya kwamba mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, katika siku hii ya Jumamosi baada ya salatu al-maghrib huwa ni siku ambayo tunakumbushana, hususan ninapopita hapa mbele watu wanazungumzia alamul jinni wa shaitan, lakini kutokamana na ahwali mbalimbali huwa tunakumbushana hadithi moja ama mbili za Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka tukirudi kwenye umakinifu darsi yetu itapata kuendelea. Sasa leo tuipate hadithi adhim kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim, hadithi nambari 285. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, je, nisiwafahamishe nisiwaelezee jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufutia nalo madhambi kwa waja? Je, watu wangu, masahaba zangu na Waislamu, nisiwafundishe jambo ambalo jambo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni kifutio cha madhambi kwa waja wake? Wa yarfa'u bihi darajat, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapandisha daraja waja wake kupitia jambo hilo. Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba akamuuliza Mtume, kwa nini ya Rasulullah usitufundishe hilo jambo? Jambo ambalo faida yake ni kama hiyo, Mwenyezi Mungu anasamea watu madhambi na kuwafutia, na vile vile anawainua daraja kwa jambo hilo. Mtume akawaambia, isbaghul wudu, kueneza udhu. Muislamu anapotawadha atawadhe udhu mzuri, sio ule wa kuchapia chapia, udhu wa makini, sio udhu wa gumzo. Mtu anatawadha lakini na stori nyingi za boli pale kwenye kutawadha. Kwa hiyo udhu huu uwe ni udhu mzuri, isbaghul wudhui ala almakarihi. Mtume akawaambia masahaba zake kutawadha na kueneza udhu mzuri kabisa wakati wa machukivu, wakati wa baridi. Baridi ipo sawa, lakini pamoja na baridi ya alfajiri, ukitawadha udhu uliokamilika vizuri ni sababu ya wewe na mimi kufutiwa dhambi, na ni sababu ya wewe na mimi kunyanyuliwa daraja. Hadithi ya nyuma tulizungumzia fadhail za as-salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ijumamosi ya nyuma huko tulikuja kuzungumzia fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukapata fadhila nne kwenye hadithi hiyo ambazo Mtume anatuhimiza sisi kumswalia yeye. Sasa hapa naye Mtume anatuonyesha ubora wa yule atakayetawadha udhu mzuri, ya kwamba sababu ya kwanza na ubora wa kwanza ni kusamehewa makosa yetu, kusamehewa dhambi zetu zile ndogo ndogo zile zifutwe kwa sababu umetawadha vizuri. Faida ya pili ya kusamehewa dhambi ni ya udhu ni kunyanyuliwa daraja, ni kuongezwa cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa uko chini chini, Allah akulete juu. Na jambo lingine ambalo ni sababu ya mimi na wewe kusamehewa dhambi, Mtume akawaambia masahaba wake, wa kathratul khuta ila almasajid, na wingi wa kutembea kwenda msikitini. Sio bana temu ishafika hii lakini msikitini bana kule acha swali hapa hapa nyumbani. Kwanza swala bora kwa mwanamume ni msikitini.
Kwa hiyo kule kutembea na kuja msikitini unapata ajiri kubwa, unasamehewa dhambi, kwa sababu unapokanyaga mguu wa kwanza dhambi zinafutwa, unapoenda mguu wa pili thawabu zinaandikwa. Wa kathratul khutwa ila almasajid, na wingi wa kutembea kwenda wapi? Msikitini. Sahaba wa Mtume anakuja, Rasulullah, wewe Mtume wa Allah, nyumba yetu sisi iko mbali na msikiti. Sasa nimekuja nataka ushauri Rasulullah, tuiuze nyumba yetu tuje karibu na msikiti. Sahaba huyu anamuomba Mtume ruhusa tukauze nyumba yetu kule mbali, tuje tununue karibu na msikitini, tujenge nyumba yetu karibu na msikiti. Mtume akamwambia msiuze nyumba yenu, kwa sababu wingi wa kutembea na kuja msikitini ni wingi wa ajira. Leo mtu akwambia salatu alfajiri bana, kule kwangu ni mbali, kule alfajiri ngumu. Mbali ni wapi? Ni kuvuka barabara tu hapo Lakers. Anaona kutoka akifungua mlango, ile sauti ya mlango ya asubuhi kila mmoja atasikia, labda mtu akipanga kwa karibu na mimi. Kwa hiyo mbali yake na msikiti ni barabara Lakers upande wa pili. Hapo ni mbali. Muislamu alfajiri anaswali nyumbani, akimbia wapi? Tuktuk aende kazini. Lakini anasahau kwamba kule kuja kwake msikitini, kila step anaokanyaga anapata ajira, anafutiwa dhambi na anaandikiwa mema. Kwa wingi wa kutembea kuja msikitini, salatu fajr imekuja, salatu dhuhur umetembea, salatu al-asr ukatembea, salatu al-maghrib na salatu al-isha. Hatua zote hizi ni thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akawaambia, wantidharu salati ba'da salat, na kuisubiri swala baada ya swala. Muislamu atazame nyakati za sala aje msikitini kabla ya adhan, bora zaidi. Lakini angalia adhana Faruq hapa misikiti jirani yote waishaadhini, hapa ni mwisho mwisho hapa. Pamoja kwamba adhana misikiti mingine imetangulia, lakini Waislamu hapa goigoi kabisa. Unaweza pata magharibi inaanza hapa, misikiti mingine wanakaribia kutoa salamu. Kwa sababu gani? Muadhini anatazama msikiti uko empty, hakuna mtu. Na tukiangalia nyumba hizi zimezunguka msikiti za kina nani? Za Waislamu. Lakini kufika mapema asubirie sala, na akishafika kisha sali anakimbilia taarifa, aenda akaangalia taarifa ajiongezee pressure, kwa sababu ukiangalia taarifa unaongeza pressure. Kama ilikuwa iko 75 inakuja 105. Kwa nini? Oh bwana, petroli imepanda tena bwana. Sasa usingeangalia ungeona. Usingeangalia taarifa ungeona kama petroli imepanda. Sungera tuna pikipiki yako kapake weka mafuta, pesa ngapi? 120. Chukua 120 zangu. Simekwisha. Jana ilikuwa shilingi fulani, leo imeongezwa 20 juu. Ya nini? Labda kuna malipo yote tunalipo tukipata, tukiangalia taarifa sisi. Ha, kuna bonus tunapata ya zile taarifa namna wanavyozifuatilia watu. Lakini kuja msikitini mapema hakuna. Na sisi ndio wa kwanza kutoka msikitini. Na kule kukaa tu peke yake baada ya sala pale kwenye musalla, ukabaki tu bila hata astaghfirullah, bila subhanallah, bila alhamdulillah, baada ya salamu unyamaze kimya, uliposwalia ukatulia pale pale, malaika wanamuomba Allah, Allahumma ghfir lahu, Allahumma irhamhu. Allah msamee mja wako huyu, ametulizana kwenye mkeka wake wa sala, Allah mrehemu. Dua hizi za malaika tunazikosa kwa sababu tuko nini? Mbio. Wa intidharu salati ba'da salat, na moja ya sababu ya kusamehewa dhambi ni kusubiria sala baada ya swala. Sala iko karibu, unakuja msikitini mapema, na ikiisha sala unatulia muda kidogo, ulete istighfar na upate istighfar ya malaika. Akasema mwanachuoni Ibn Rajab, isbaghul wudu, kueneza udhu ukatawadha vizuri, fi shiddati albarad, wakati wa baridi kali, min a'la khisal aliman, hiyo ni moja ya sababu ya imani za juu.
Wale wanaotawadha wakati wa baridi vizuri, hiyo ni moja ya sifa ya imani. Kwa hiyo Muislamu anapotawadha udhu kwa njia iliyokuwa salama sahihi kabisa, kwa mafundisho yaliyokuwa sahihi, akaanza bismillah, akamaliza ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Mpaka hapo ukishasoma dua yako hii, basi wewe unakuwa udhu wako ni udhu mzuri, na udhu huu ni sababu ya wewe kusamehewa dhambi zako na ni sababu ya wewe kunyanyuliwa daraja. Hadithi ya pili ikimalizia, ambayo imepokea Ibn Majah, al-Imam Ibn Majah, Mtume anasema istaqimu wala tuhsu, nyokeni vizuri kwenye safu zenu wala msiende kombo. Unapokuja kusali, wakati unapopanga safu yako vizuri, Mtume anasema staqimu, nyosheni safu yenu vizuri, wala ntuhsu, wala msiende kombo kombo, huyu kasimama huku yule huku, nyosheni safu barabara. Waalamu, kisha tambueni, fahamuni enyi mnaosali, inna khaira a'malakum as-salah, matendo yenu yaliyokuwa bora kabisa ni swala. Katika zile ibada zote mnazofanya, fahamuni swala iko nambari moja, ni bora sana. Wala yuhafidhu ala alwudhui illa mu'min, na hakuna anayehifadhi udhu akatawadha vizuri isipokuwa mwenye imani. Yule anayetawadha vizuri na akahifadhi udhu wake, akawa kila wakati ni mutawadhiun, ako na udhu, huyu ana sifa ya imani. Leo sisi tukija salatu al-isha tukose msikitini maji, sote hatuna udhu, kweli uongo? Lakini masahaba Mtume anaswali salatu al-fajri, udhu huo unaswaliwa mpaka isha. Udhu mo salatu al-fajri, anatawadha, anaswalia fajri, anaswalia dhuhri, anaswalia asri, anaswalia maghrib, anaswali nao isha. Sisi tunaweza ha? Na akitawadha anatawadha tajdidan, kufanya upya tu, lakini walfajiri anao. Tutaweza vipi wakati tukosa kula sisi tuona balaa? Muislamu akosa breakfast, mtihani mkubwa. Nyumba imekosa amani kwa sababu eti hakuna chai. Hiyo tu. Sasa tumtazame bibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin, akiswali salatu alfajri haenuki kwenye musalla wake mpaka kubeila dhuhuri, karibu na dhuhuri. Kuna bibi mmoja wa Mtume alikuwa akiswali fajri haenuki kwenye musalla mpaka karibu na dhuhuri. Sisi bibi zetu wanaweza nusu saa tu baada ya fajri yake atulie pale, asome Qur'ani, alete istighfar, alete tahmid, alete tahlil. Yeye programu kubwa kabisa ambayo ina run kwenye ubongo wake ni gani? Basi sukari bado ya siku tatu. Yaani siku tatu sukari ipo, unaambiwa leo. Hawa si ndio bibi tuko nao? Ration kule, kwani umechungulia kwani umechungulia huko? Wapi? Sisi pale kwenye stoku yetu mchele ubaki wa siku tatu, sukari bado wa siku mbili, marage tukipika leo hakuna tena, alafu pia makaa mbaki nusu gunia. Nusu gunia mzima unaniambia leo? Niambie huyu atabaki kwenye mswala kweli amtaji Mungu huyu? Yeye akili yake ni marage, ni marage, gunia la mkaa bado nusu kule, gesi imeisha, nimeifika hivi nasikia yacheza. Hasa utakisicheze nimetumika. Kila siku apige piga gesi tu. Ameshika mtungi wa gesi akatikisa, nasikia mtungi unacheza. Huyu atasoma Qur'ani kweli huyu? Ndiyo Mtume katika hadithi nzito na dua nzito akimwomba Allah, Allahumma inni a'udhu bika min zawjin yushibuni qabla al-mashib. Mwenyezi Mungu nakuomba mimi unilinde, uniweke mbali na mwanamke ambaye atanotesha mvi kabla ya mvi. Hasa ndio tuko nao sisi. Unatoka mvi mpaka wa ndevu, shekhe hata tena mvi bado. Kwa nini?
Basi stima zinkata kutoka asubuhi, hatujaangalia vipindi leo. Kwa stima imekata toka nilikuwa hakuna vipindi vinkosekana, unaambiwa uko mlangoni hata hujaingia ndani. Umvi zitatoka zitoke. Sasa Mtume anamwambia Allah, Allahumma inni, e Mola wangu nakuomba. Sisi tunapotaka kuoa tuombe hizi dua. Enua mikono mwambie Allah, nakuomba mimi huyo ninayemtafuta asinitoe mvi. Awe ni mwanamke mwenye amani, mwanamke mtulivu, mwanamke mwenye kuelewa. Allahumma inni a'udhu bika min zawjin yushibuni qabla al-mashib. Hii ni dua ya Mtume, hadithu sahih. Allah, nakuomba unilinde na ulinzi na wataka kwako Allah, niepushe na mwanamke ambaye atantoa mvi kabla ya mvi, ana mambo chungu mzima. Sasa fadhila kama hizi aliozifunza Mtume sallama tuweze kuzijia kwa upesi. Muislamu akitawadha atawadhe udhu uliokuwa mzuri kabisa, na akielekea msikitini ahakikishe kwamba anafika msikitini mapema. Anafika msikitini mapema, adhani zimpate msikitini. Leo adhani inaadhiniwa inaisha, iqama inakimiwa inakwisha, rakaa ya kwanza inaisha, watu wanajaza safu kwa rakaa ya tatu, maghribi imeisha. Maghribi inatolewa salamu, ndio safu zinajaa huko nyuma. Khatar. Walikuwa wapi? Adhana wamesikia, hayya ala salat, njoni kwenye swala. Hayya ala alfalah, njoni kwenye kufaulu. Lakini kufaulu kwetu kwa wapi? Ha? Kwenye vyama. Mwanamke mmoja ana vyama kama 20, ana chama huku, ana chama huku, ana cha kateni, ana cha vyombo, ana cha pesa, ana cha chakula, chama mpaka cha chakula. Hii dunia iliyokufikia hii. Kuna vyama mpaka chakula, shekhe, wanachangiana watu kula. Ukileta kilo 2 za sima, mwingine aleta za ngano, mwingine yani hawataki kushinda na njaa kabisa. Hawataki kabisa. Watukufu Islam, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yote hayo ni kwa sababu dhikrullah imekuwa kando. Sasa utajo wa Allah ukiwa kando, shetani anakujazia ufukara machoni. Ufukara ukishajaa kwenye macho, kile ulichokuwa nacho ni kichache, hautosheki. Hii ni hatari. Anatutoa kwenye malengo aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatusukuma kwenye ulimwengu tuhangaike. Nahangaika siku nzima, hata kumtaja Allah unashindwa. Hata wakati wa Qur'an unashindwa. Ukisikia salafu na salih wema waliotangulia walikuwa wakisoma Qur'ani mzima kwa siku tatu, unashangaa. Siku tatu. Yaani kuanzia mwanzo mpaka mwisho Qur'an siku tatu. Siku tatu. Mtu anakamilisha Qur'an. Hebu jipangilie wewe, siku tatu Qur'an ukamilishe, bimaana kwa siku anasoma juzuu 10. Juzuu ngapi? 10. Sisi kwa mwaka tunasoma ngapi? Tuache siku tatu, mwaka mzima tunakamilisha Qur'an. Kuanzia min albadi sura al-Fatiha ila sura an-Nas, kwa mwaka mzima tunakamilisha? Hatukamilishi. Anatakiwa Muislamu akamilishe Qur'ani thalatha layali, siku tatu akamilishe. Akiona kuna uzito kwa wiki akamilishe, kuna uzito mwezi mzima, soma Qur'ani yote. Bimaana kila siku juzuu, kila siku juzuu. Fadhila kama hizi zimetupiliwa mbali. Kisha tutaka tuwe na maisha mepesi na tukapate ajiri na janna mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wasia huu mchache na usia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu nyinyi Waislamu ya kwamba tunapochukua udhu tutawadhe udhu uliokuwa salama na mzuri, kwa sababu huo udhu ni sababu ya wewe na mimi kusamehewa dhambi na sababu ya Allah kutuinua daraja na kusubiria swala baada ya sala na wingi kuja msikitini. Hizo zote ni thawabu tunazipata. Kwa hayo mengi au machache, Allah tubariki, Allah atupe afya na atupe moyo wa kuipenda dini yetu.
Na kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atupe imani mpaka mwisho wa pumzi zetu, na atupe taufiki ya kutamka la ilaha illallah wakati wa uchungu wa mauti. Wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.